Karibu mtazamaji kwa mara nyingine tena katika YouTube channel hii ambayo inafundisha namna bora ya ufugaji wa mifugo mbalimbali hasa kuku, mbuzi, sungura pamoja na mifugo mingine ambayo inafugwa majumbani. Leo tumetembelea shamba la Mwalavila ambalo lipo eneo la Nala karibu na mnada mpya. Karibu sana leo hii na hapa basi tuweze kujifunza namna bora ya kulea vifaranga wa kuku aina ya broiler. Hawa ni kuku ambao wanafugwa kwa muda mfupi na ni kuku ambao wanatumika sana kwa nyama.
Hapa tulipo sasa hivi ni sehemu ya kulelea vifaranga. Kitaalamu panaitwa brooder. Na kwenye ulezi wa vifaranga kuna technicality zake, kuna namna ya kufanya kisayansi. Kifaranga anakuja hapa akiwa na siku moja tu. Kwa namna unaweza kufanya kuweza kumzingatia vitu vya msingi vya kifaranga akiwa anapokelewa. Cha kwanza cha msingi kabisa hapa ni kuweka mazingira yake sawa, yakiwepo mazingira ya joto, chakula na maji. Au lazima uyazingatie. Kwa hiyo tunafanya hivi kwa sababu kifaranga wakati wa mwanzo anakuwa na uhitaji mkubwa sana wa joto. Na ile muda mzidi kwenda anakuwa pia anazidi kupunguza uhitaji wa joto. Kwa sababu gani? Anakuwa tayari ameanza kuota manyoya yale ambayo yanazuia baridi. Kwa kifaranga kishafika siku ya kwanza kutoka kiwandani, yeye anakuwa na chanjo ya kwanza ambayo inaitwa Marek's, chanjo ya Marek's, vaccine hiyo ya Marek's. Ikitoka ya Marek's, ukishaishi naye wewe, yeye siku ya kwanza kumpokea, kwa sababu ya safari unaweza ukamwongezea glucose kwamba kidogo afike awe na ile stamina kuchangamsha mwili na hizo nguvu, ukamwongezea glucose. Lakini unamhesabia mpaka siku ya 7 unampa hiyo Newcastle, chanjo ya Newcastle. Balapo ukiwa anaendelea kwa wiki ya pili unaweza ukamwali pia na vitamin kuongeza ile consumption ya maji na chakula. Lakini wiki ya pili unamaanisha siku 14 kuna chanjo pia ya gumboro, unampa chanjo ya gumboro tena anakuwa na umri wa wiki 2. Lakini pia wiki ya tatu unarudia pia Newcastle. Wiki ya 4 unarudia tena gumboro ya mara ya pili. Na kwa namna ya huyu alivyo kama broiler, wiki ya 4 hizo tayari anakuwa amesharuhusu kwenda sokoni kuuzwa. Lakini kwa breed zingine kama chotara ndo anaingia hapo chanjo ya ndui na vitu vingine vya kufuatia. Lakini kimsingi wa broiler kwa hizo chanjo tatu hizo ndo msingi wake wa kuweza kumtoa na yeye akabaki salama.